Kwanza tunamshukuru sana yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais kwa upendo wake mkubwa kwetu wana Dar es Salaam, na mbili tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa usimamizi wake mzuri sana wa Wizara ya Afya mpaka leo tumeweza kukabidhiwa magari haya manne. Yalikuwepo malalamiko mengi kutoka kwa madaktari wetu kwamba vifaa hasa vya magari walivyonavyo, moja, havitoshi, lakini mbili, viko kwenye hali chakavu. Mheshimiwa Rais baada ya kusikia malalamiko na vilio hivyo ameamua kuleta magari haya. Mwendelezo wake ataendelea kuleta magari mengine. Wiki moja iliyopita na wiki moja itakayofuata Mheshimiwa Rais pia atakabidhi magari mengi kwenye sekta polisi. Kwa hiyo sekta afya inavyohudumiwa sio tu afya. Miezi michache iliyopita sekta ya elimu ilikabidhiwa magari nchi nzima. Kwa hiyo kuna magari mengi mengi ambayo yamekwishanunuliwa ili kuhakikisha kwamba yanakidhi haja na matakwa ya kila sekta kwa maslahi mapana ya Watanzania wenzetu. Wakuu wa wilaya wamesema, waganga wakuu wamesema kwamba vifaa hivi sasa vikatumike vizuri ili viendelee sasa leo kusaidia wagonjwa wetu na kesho na kesho kutwa zaidi. Madereva watakaokabidhiwa wavitunze. Maana ya ambulance sio kila wakati ni kujikimbilia tu hata mahali ambapo hapawezekani. Maana kuna watu wanadhani gari kwa ambulance basi lenyewe ni kuliondoa tu. Yaani kwenye korongo basi kwa sababu kidunda unaita ambulance, hiyo ndio ambulance. Hapana. Ambulance ni pamoja na umakini wa dereva, namna pia kuliendesha gari hili ili kiwe chombo cha kudumu. Ambulance maana yake ni kuhakikisha kwamba safari ya mgonjwa inakwenda kwa kuelekea hospitali, na kwa mantiki hiyo haraka haraka, mwisho wa siku sije ikawa madhara tena makubwa kwa mgonjwa mnayempeleka na dereva mwenyewe. Kwa hiyo maana halisi ya ambulance, naomba sana madereva hao wajue kwamba sio kila pahala yeye ni kujipandia tu basi kwa sababu ni ambulance. Hapana. Tunahitaji ukiona chombo kiwa ni kizuri leo mpaka kesho. Na baada ya kusema haya, tuendelee kumwombea kila la heri Mheshimiwa Rais wetu, lakini tuendelee kuwaombea heri ninyi madaktari ambao mnawasaidia wagonjwa na kusaidia Watanzania, na mwisho wa siku Watanzania wenzetu ambao wako hapa basi wapokee magari haya na kuunga mkono juhudi za Rais katika kustawisha sekta afya nchini. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, awali ya yote naomba nitumie nafasi hii kukushukuru wewe binafsi kwa kuja kuhitimisha zoezi hili kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi, wafanyakazi wa wilaya Ilala, naomba nitumie nafasi hii kushukuru sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Aliahidi kwamba atazileta hizi ambulance. Leo hii mkuu wetu wa mkoa mwenyewe, sisi wana Ilala tunathibitisha umetuletea na umetukabidhi. Tunapeleka shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais. Lakini wana Ilala, shukrani si hizi tu ambulance ambazo Mheshimiwa Rais amezileta ambazo ni za kisasa. Kwa jiografia yetu, wilaya yetu imetanuka, kuna maeneo ambayo yako nje kidogo ya mji. Mheshimiwa Rais kwa kutambua umuhimu wa mwanadamu, uhai wa mwanadamu, ametupelekea barabara ya mwendokasi mpaka sasa hivi inafika maeneo ya Gongo la Mboto. Lakini ameenda kuboresha huduma ya reli. Hiyo maana yake kwetu sisi ni nini? Ni kwamba atakapopatikana mgonjwa nje, gari hili litaweza kwenda wakiwa na uhakika na usafiri na barabara ilivyokuwepo. Lakini kipekee Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameendelea kutupa mradi wa DMDP awamu ya pili ambao pia unaenda kujenga barabara bora ambayo magari haya yakienda kuchukua wagonjwa kuwaleta hapa watakuwa na hali nzuri. Tupelekee shukrani zetu za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais. Tukuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama jiji la Dar es Salaam, mimi na wataalamu wengine wote tutaendelea kusimamia magari haya katika viwango vya ubora. Mpaka sasa kwa kutumia wataalamu hawa na mkurugenzi wa jiji tumeweza kukarabati ambulance 7 ambazo zitaenda kusaidia kwenye halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Lakini tunatambua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi hii ya utoaji wa huduma ya afya ni ngumu. Wewe upo hapa leo, nitumie hii nafasi ambayo wewe mkuu wetu wa mkoa upo, nitoe shukrani zetu za dhati kwa wataalamu hao wa afya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye wilaya yetu ya Ilala wanafanya kazi kubwa sana. Tunayo idadi kubwa ya wananchi katika wilaya hii, lakini kwa wakati nyakati za mchana wako wananchi wanaotoka kwenye wilaya nyingine, lakini wataalamu hawa wa afya hata siku moja Hawajawahi kulalamika kwamba wamechoka kutoa huduma ya afya. Tunawashukuru na kuwapongeza. Ni kuahidi kama mimi msaidizi wako nitaendelea kufanya kazi pamoja nao, na malalamiko na shida zao tutaendelea kuishi pamoja nayo ili tuweze kuona namna gani wanafanya kazi katika mazingira mazuri. Baada ya kusema hayo, nikukaribisha.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutukabidhi magari kama ilivyotolewa na Rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nichukue fursa hii kwa niaba ya wananchi wa Temeke kumshukuru sana Rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, sio tu kwa kutupatia hiyo ambulance, maana hiyo ni zaidi ya ambulance, ni mashine yenye miguu miwili ambaye ni ICU yenye uwezo kwenda popote pale na vifaa kila kitu viko ndani. Lakini hilo kwa Temeke sio moja tu ambalo amelifanya ndani ya muda mfupi. Ukifika sasa hivi hospitali ya mkoa ya Temeke unakuta kuna maabara ya kisasa, kuna mashine za CT scan mpya ziko pale zimewekwa, hata miezi 6 hazijafikisha. Lakini kwa namna ya pekee tena nimshukuru pale ukifika Mbagala rangi tatu katuletea pesa kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya ghorofa 6. Ukiachana na hilo, wiki iliyopita tu ametuletea milioni 600 kwa ajili ya kujenga hospitali nyingine ya wilaya ya Temeke ili kupunguza mzigo kwa hospitali ya mkoa ya Temeke. Sisi kwenye swala la afya tunasema kabisa hakuna tunachomdai rais. Rais anatudai sisi. Anatudai mambo mawili. Kwanza anatudai maombi, tutaendelea kumwombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Lakini muda utakapofika tutamwangusha. Asante sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, siku ya leo hospitali zetu tatu zimepokea magari manne kwa ajili ya kubebea wagonjwa, ambulance ambazo ni advanced ambulance ambazo ni kama ICU inayotembea, kama kitengo cha wagonjwa mahututi ambacho kinatembea. Kwenye magari haya ya wagonjwa ziko huduma zote za kuhakikisha kwamba mgonjwa anaweza kusaidiwa kwa tatizo lolote lile, kutoka kituo kimoja cha huduma kwenda kituo kingine cha huduma, au kutoka kwenye ngazi ya familia mpaka kuja kwenye hospitali. Pamoja na magari haya matatu, iko gari moja kwa ajili ya shughuli za uendeshaji na usimamizi kwa ajili ya hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunashukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa ambao amefanya katika sekta ya afya. Kwa sababu nje ya magari haya hospitali zetu za mikoa tumepokea zaidi ya shilingi bilioni 4.9 hospitali ya Mwananyamala, Amana na Temeke kwa ajili ya kuboresha miundombinu pamoja na kuweka vifaa tiba vya kisasa ikiwemo CT scan, digital x-ray pamoja na vifaa kwa ajili ya wagonjwa mahututi na vifaa vya wagonjwa wa dharura. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuomba kwa niaba ya hospitali hizi tatu ambao tayari umeshazindua magari haya, basi tumie fursa hii kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kuishukuru serikali kwa jinsi ambavyo wameweza kuwekeza katika sekta ya afya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kushukuru.